Makawa.
Kwanza kabisa hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kupitia kazi ambayo uko na Diamond Platnumz.
Nashukuru sana bwana.
Nataka kujua nafasi yako ya sasa hivi hapa, si ndio, ambayo labda unatamani watu wengi waifahamu, si ndio, ni ipi labda?
Nafasi yangu
Hususan kwenye upande wa kazi yako. Inaweza kuwa watu wanajua kwamba ni photographer tu na videographer kama tunavyokuona, lakini kuna baadhi ya vitu labda una wish kuja kufanya mbeleni.
oh. Tukianza kwa nafasi kama nafasi, mi ni head wa mavideographer pale, na pia tukizungumzia kwa vitu ambavyo wanakuja kuvifanya mbeleni, as soon as possible tunafungua production ambayo itakuwa ina deal na documentary, na deal na harusi, na deal na vitu vingi ambavyo watu wataka kufanya. Kuna watu wengi, kuna maombi ya watu wengi sana wanatamani Lukamba afanye vile vitu, umeelewa eh? Watu nifanye kazi na watu tofauti tofauti, uelewe. Kwa hiyo tutaiweka hiyo kitu ambao nitakuwa na timu yangu, umeelewa eh? Nitoe fursa kwa vijana, umeelewa? Kuna vijana wengi wanafanya kazi vizuri, wanashuti vizuri. Moja kati ya fursa ambayo tunataka tuifanye ili tuwape vijana na wenyewe, nichukue wanangu ambao najua hata kama ni 10, tunakaa 10 pale tunashirikiana, tunafanya kazi huku mimi pia niendelea na kazi zangu nyingine na hivyo vitu kama hivyo.
Hatari sana. Lakini sasa tunataka kujua kwa sababu mara nyingi sana tunaona kwamba labda ikitaka kufanyika kitu chochote kunakuwa kuna nguvu ya Diamond Platnumz na nini. Kwa upande wako utakuwa mwenyewe kama mwenyewe kwa kutumia mkwanja wako tu, ama kutakuwa kuna support labda Diamond na vipi?
Unajua biashara yoyote huwa lazima kunakuwa kuna hisa. Unaweza kununua hisa, si unaelewa? Unajua biashara sio lazima wewe uianze wewe mwenyewe. Umeelewa? Unaweza kuianza mwenyewe, unaweza yule ni mdau, anaweza akataka kuweka percent. Of course utasimama kama Lukamba fulani, Lukamba labda production, sio kama kitu gani, lakini mimi kama mdogo wake lazima nikitaka nguvu pale lazima nifuate la bro, hebu tia mkono wako hapa, kwa namna moja au nyingine itasaidia production kukua zaidi, umeelewa? Sababu of course Diamond sio binafsi. Sio binafsi, ni mtu ambaye anataka tu kuona kila mtu anaendelea. Kwa hiyo lazima akiona mdogo wake nataka nifungue kitu fulani, lazima atasema da, kweli huyu mdogo wangu sasa amekua, si umeelewa? Amekua. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ni simple tu, akitaka kuinvest ana invest. Yeah.
Nilikuona kipindi cha nyuma ulikuwa unapenda sana kuposti scene ambazo watu wanashoot movie hususan za mbele huko. Inaonekana wewe ni mtu ambaye unapenda sana masuala ya filamu.
Sana. Bro, mimi napenda sana filamu. Yaani mimi naweza kufanya vile vitu, mimi najua mimi naweza kushoot music vizuri, naweza nikashoot kila kitu vizuri. Mimi napenda sana film. Nilikuwa naumia sana moyo kuona watu wanaibeza sana Bongo Movie, umeelewa? Yaani inatokea mtu unakuwa mnadharaulisha yani tasnia ya filamu inaonekana kama ni watu sio wasiokuwa na akili, si kitu gani, wakati ni kitu ambacho si kweli, umeelewa? Sema kulikuwa kuna vitu fulani ambavyo ni vidogo vidogo watu watakiwa viboreshe, kuifanya tasnia ya movie ikaenda mbali. Watu movie walikuwa wanaichukulia chukulia tu, wanawalipa watu vibaya. Kwa hiyo ikatokea kwamba movies zinakuwa zinazorota zorota nini kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi I wish baadaye nije kufanya vitu revolution. Esma, I see you.
Hatari sana. Lakini pia kwa upande wako una wish labda utakuja kufanya filamu siku moja, kwa sababu kama unapenda huko naamini pia hata kucheza unaweza.
Mi bro ni mwigizaji mmoja mkubwa sana Tanzania hapa. Wewe ukitaka kuamini kama mimi ni mwigizaji, before nilianza mimi nenda kani Google Ashraf Haji Lukamba, mimi nimeingia mpaka kwenye kampuni kubwa za uuzaji wa filamu duniani. Umeelewa eh? Lakini nilikuwa nimecheza documentary moja, si umeelewa? Kwa nika stop hapo nikaendelea. Mimi ni mwigizaji mkubwa na pia na baadaye lazima nije nifanye movie moja nzuri sana, yani ni sana. Niko katika hiyo process na nafikiri niko kwenye process sasa hivi ya kuandaa script moja international, vitu ambavyo yani hii ni movie ambayo haijawahi kufanyika. Mimi sitaki kufanya movie za kwenye makochi, nataka kufanya movie ambayo itaacha historia itakoonekana kuna mtu fulani aliwahi kufanya kitu fulani.
Ushawahi kupiga teaser ya movie ambayo inaitwa James.
James, yeah.
Yeah.
Yakobo mwanangu anafuatilia sana.
Sasa tunasemekana kwamba yule James aliyekuwa kwenye ile filamu saizi hayuko WCB.
Yule James ni mdogo wangu. Yule James ni mdogo wangu, yupo pale. Yuko pale Extra Focus. Kuna kampuni ya kwangu mimi na Mzava ndio tunafanya fanya kazi. Mimi nikawa niko busy kidogo kutokana na majukumu ya kikazi yangu, lakini yule dogo yuko pale Extra Focus wanauza na chips pale nini, usimenielewa? Hapo sababu ni ndio kama unavyoelewa Wasafi wako Ajili ya kusaidia watu ambao wasiojiweza, umeelewa? Kwa hiyo dogo alimchukua pale akamweka pale nini, lakini sasa unajua hauna taaluma, ukiwa hauna taaluma, kwa hiyo wanatafuta sehemu ya kukuweka ukae, kwa sababu amekaa pale kwa Mzava, Mzava yuko Wasafi. Kwa hiyo ukimweka pale anafanya kazi, anauza zake chips, anaingiza kipato. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Okay.
Yeah.
Lakini pia turudi kwenye project hii ambayo ameachia Diamond Platnumz juzi, kama sikosea, aliachia ngoma ya Babalao, au sio? Na imekuwa na mapokezi makubwa sana kibongo bongo hata na nje pia.
Yeah.
Kwa upande wako kwanza unaizungumziaje hiyo hatua?
Eh bwana, ni hatua kubwa sana. Unajua Diamond ana kitu kimoja, sisemi kwa sababu tu ni bosi wangu, umeelewa? Nasema tu kama na mimi ni shabiki, kwa sababu mimi nishawahi kuwa shabiki, umeelewa? Kwa hiyo nasema kama shabiki. Yaani Diamond anajua wasikilizaji wanataka nini. Umenielewa? Ndio maana hata ukisikia ile nyimbo unakuta kuna Ali Selema, Adija Selema. Kuna watoto watapenda kile kipande. Si umenielewa? Anajua tu kuna hii kuna hivi, si yaani anajua kucheza cheza na akili za wasikilizaji wengi, anawacheka na yeye kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Umenielewa? Kwa hiyo lazima ngoma inapotoka lazima iwe na impact kubwa. Jana tu tumeenda tu shule hapa na Nasifu pale jana, kama uliona. Watoto wanaimba, unajiuliza hawa wako shule, nyimbo wameisikia saa ngapi? Umeelewa? Yaani vitu kama hivyo, unaona wale watoto ambao hawana hata smartphone, sidhani kama wanamiliki smartphone, wanaona tu nyumbani, lakini ile nyimbo imewafikia, vitu kama hivyo.
Neno lako sasa kwa Diamond baada ya mgomo huu.
Anafikiri bro, yale magoma yetu ambayo kila siku tunasikiliza kwenye magari tuyafumue tu, hamna namna, yani ni tufumue tu, ni tufumue, hamna kumwachia mtu gap, back to back.
Aha. Lakini pia kwenye Insta page Diamond Platnumz aliandika maneno fulani hivi kama yanawahusu labda upande wa pili, maybe kwa wasanii wengine baadhi ambao wanataka competition na yeye, kwamba wakati mwingine mwa mnaangalia na nini watu wanataka, si ndio? Sio mnafanya fanya tu kwa sababu ya kusikiliza labda maneno ya watu na wapambe na vitu kama vile pale. Wewe kwa upande wako ulipoisoma hilo ulifikiriaje?
Ah, sawa sawa. Unajua ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna watu wengine wana ni magugo. Kuna wasanii ni magugo, yani ni magugo sana. Yaani anataka kujifanya anajua sana. Usilete ujuaji kwenye mziki. Angalia mziki unataka nini. Umeelewa? Focus kwanza Tanzania kwanza ikuelewe, umeelewa? Tanzania ikikuelewa hata nje ni rahisi sana bro. Sasa hivi watu wanabadilishana fan base. Mtu wa nje akitaka kufanya collab na wewe anakuangalia wewe nyumbani kwenu una impact kiasi gani. Mtu aweze kaja tu akafanya collab, mimi nafanya collab na wewe. Nicki Minaj aje afanye collab na wewe. Anafanya collab, ana yeye anapata nini? So umeelewa? Kwa hiyo wasiwe magugo, wawe wanajaribu kuangalia mziki wa sasa hivi unaenda vipi. Umeelewa? Tunga nyimbo nzuri, kaa, poteza muda, kuwa mbunifu, chukua vitu tofauti. Mziki utakuwa, afu apunguze jealousy. Umeelewa? Apunguze jealousy. Unaona ukimwona mwenzio Tanzania mwenzio amefanya ngoma nzuri afu inatoboa, msupport, support nini, share. Wa Nigeria wanatushinda kwa sababu sisi ni wabinafsi sana. Sio, umeelewa? Yaani unataka yani wewe kwamba mwache likamfie huko. Umeelewa? Sasa ni kitu ambacho hamwezi kufika. Umeelewa? Zamani sisi career yetu ilikuwa ukimwona mtu ana edit unamwambia nifundishe, atakutajia mbei huo mpaka sasa kwa nini tufanyiane hivi wakati career ni moja?
Ndiye.
Kama una uwezo, una uwezo tu. Umeelewa? Vitu kama hivyo. Tupunguze ugugo, tusaidiane, tusapotiane, mziki wa Tanzania ukue. Tusikuwe na mabifu haya ya kijinga kijinga hapa. Huyu mchukie huyu, mchukie huyu, mchukie huyu. Hamna, tuache hayo mambo we.
Jambo ambalo liko wazi kwa sasa hivi hapa ni kwamba sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kwamba Alikiba alimdiss Diamond, si ndio? Na akamtagi kabisa. Hiyo iko wazi kabisa.
Kiba ni bro yule, ni bro wetu tu, ni bro na yule naye kamzidi Diamond muda mrefu ameanza mziki, si umeelewa? Kamzidi kiumri, umeona eh? Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine unajua sijui labda alimaanisha nini, lakini kwa namna moja nyingine yule ni brother yetu, umeelewa? Yule ni bro, hatuwezi tukasema vibaya alifanya kitu gani, labda yeye aliandika kwa labda tu kwa hisia zake yeye. Kwa sababu Diamond hakuwa na nia mbaya kusema kwamba alisema tu wish ama bro wangu na yeye awepo kwenye tamasha, si umeelewa? Kwa hakuzungumza kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina la kusema bana, sisi tunamwombea maisha mema, endelee na mziki wake vizuri, afanye mziki wake vizuri, na sisi tuendelee na balaa letu. Amie kunikwaza, ndio maana hata mimi ulivyoona nikapost tu ni joke. Mimi nimechukulia ni vitu vya kawaida tu, nichukulia tu kama changamsha genge watu tuondoke, na kuahidi balaa la kesho litakuwa ni kubwa sana. Tuombe Mungu inshallah tuamke vizuri. Tukiamka vizuri, nafikiri kesho kwa jinsi ninavyomjua Diamond kwa kesho WIZKID ataenda kusimulia Nigeria.
Au sio?
Ataenda kusema sasa nimekutana na watu na balaa, mababa lao. Maana balaa ni hatari mwanangu, hatari. Bana, usitake kunichimbua sana nikatoa siri ndugu yangu, hebu niache.
Poa mwanangu.
Poa mwanangu, haina noma.
Pamoja.